Tunaendelea na sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la document namba 72. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Guram, mkuu wa kitengo cha usalama taifa, alikuwa anatoa somo kwa Tina juu ya namna gani udhaifu wa familia unaweza ukafanya mtu akafanya maamuzi ya ajabu sana. Sema hisia ni kitu kibaya sana. Hii ndio sababu kubwa sana ambayo waga inafanya nasisitiza sana kwamba hii kazi inawafaa zaidi wale mayatima. Yatima anakuwa amepitia kila aina ya maumivu kwenye maisha yake. Inafikia sehemu anakuwa hana cha kupoteza, hivyo anakuwa hana udhaifu mkubwa wa moja kwa moja, anakuwa na focus tu kwenye kazi. Udhaifu wa mtu upo kwenye kitu ambacho anakuwa anakipenda sana, lakini udhaifu wa mwanaume ni familia yake. Siwezi kumlaumu sana kwa sababu naelewa ni maana ya familia. Huenda nilikuwa napaswa kuweza kumpa adhabu kali sana kwa uzembe mkubwa sana ambao ameufanya, ila naelewa hali yake. Ni mwanaume ambaye mbele ya familia yake hawezi kabisa kuzificha hisia zake, na ile ni hatari sana kwa kazi. Hii dunia ambayo sisi tupo, hautakiwi kabisa kuweza kuruhusu kwenye moyo wako kuwa na udhaifu wa aina ile. Unaweza ukaipoteza na kuiharibu nchi yako mwenyewe. Huu ni ulimwengu ambao maisha ya watu wengi yana thamani kuliko maisha ya mtu mmoja, haijalishi kwamba ni nani kwako. Hata awe ni mama yako mzazi, itakapofika hatua ya hii kazi, maisha yake hayana thamani unapokuwa unahitaji kuweza kufanya jambo la kuokoa maisha ya watu wengine. Ila ukitanguliza sana hisia na ukaamua kuzipa nguvu, basi badala ya kutumia akili utajikuta unatumia hisia tu zinakuwa na kuendesha kufanya maamuzi ya hovyo. Unatakiwa kuwa na moyo mgumu ambao hauumizwi kirahisi na mtu yoyote yule. Unatakiwa kuwa na moyo ambao hata mpenzi wako ambaye unampenda sana akikwambia leo tuachane, jibu lako ni okay tu, halafu unaendelea na mambo yako mengine. Guram Leopard alikuwa anatoa somo zito sana kwa Tina namna jinsi ya kuweza kuzuia hisia zisije kabisa zikamuongoza kufanya maamuzi akasahau kutumia akili. Bosi, hivi wewe linapokuja swala la nchi na familia yako, ukiambiwa uchague kitu kimoja, utaanza na kipi? Kiongozi huyo alimgeukia Tina na kumwangalia kwa umakini sana binti huyo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu iliyopita, tunaongelea sehemu ya 4. Tunaendelea kufuatilia Varangateli kwa ukaribu sana tujue huyu bosi alijibu nini hapa. Maana katoa somo kwa hisia sana, alafu kumbe ukute wewe mwenyewe kwa familia yake umwambie kitu. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ninayekusimulia simulizi imeandaliwa na Simulizi Mix. Ndio maana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unaipata kwa uzuri kabisa, ifuatilie hapo, ihakikisha umesubscribe. Lakini pia ndani ya SMX app kule ni VIP zaidi na kuna ipata mpaka mwisho kabisa, hiyo haina kusubiri. Hivyo basi baki na mimi niweze kujuza nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la document namba 72. Simulizi inaendelea kwa kusema kwamba unajua kwa nini nimepewa hii nafasi kubwa kiasi hiki Tina? Hapana, sijui bosi. Unahisi kwamba kila mtu anaweza kupewa hii nafasi? Hilo haliwezekani kabisa bosi, kwani kuna watu hawafai kabisa kupewa madaraka makubwa kwa maana wanaweza kuiharibu nchi. Sasa umenielewa? Hapana bosi, sijaelewa unamaanisha nini. Nisikize kwa makini tena. Ikifika hatua wewe ukapewa mamlaka makubwa sehemu yoyote ile, hata kwenye kampuni tu, ujue kwamba kampuni hiyo imejiridhisha vya kutosha kwamba maamuzi ya mwisho yatakayokuwa yanatoka kwako yatakuwa na busara na yataleta mabadiliko makubwa sana kwenye kampuni husika. Hivyo akili yako yote inatakiwa kuwa kwenye kampuni na si kwingineko. Hii nafasi niliyopo mimi haupewi tu kwa bahati mbaya au kwa sababu tu eti kuna mtu anakujua, kwani inaweza kudhalilisha mchana kweupe. Unatakiwa kujua kwamba mimi ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye rais akipata tatizo lolote ile nitapaswa kuweza kujibia na huenda nikauawa kabisa. Mimi ndiye mtu ambaye nahakikisha nyaraka na taarifa za siri za serikali zinakuwa salama muda wote. Lakini pia mimi ndiye mtu ambaye nahakikisha wananchi wapo salama kwa ukusanyaji wa taarifa kila eneo la nchi yetu. Kisha eneo ambalo litagundulika kuwa na tatizo, tunazipeleka taarifa hizo kwa jeshi la polisi na jeshi la nchi ambao wanamaliza kila kitu, na ikishindikana uoga tunawaingiza majasusi wetu hususani maeneo ambayo ni nyeti sana. Kwa maelezo nadhani umeelewa ni kwa kiasi gani hii nchi inahitaji akili yangu na kujitoa kwangu kwa 100% ili isipate tatizo lolote lile. Je, unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa ni cha kwanza kwangu? Jibu ni rahisi sana, ni nchi yangu. Mimi ninavyokuwa naamka, kitu cha kwanza kabisa kukiwaza ni nchi yangu na rais wangu, kisha familia inafuata baadaye. Na hivyo hata wewe mwenyewe ndivyo unavyotakiwa kuwa. Nchi yako ndio ambayo ni kipaumbele nambari 1 ukiwa kwenye hizi kazi.
Mimi hata kama ingefikia hatua ya kuweza kumuua mwanangu wa damu kabisa kwa ajili ya nchi yangu, basi nisingejiuliza hata mara mbili. Ningemuua kwa mkono wangu haraka sana. Sio kwamba eti nitafanya hivyo kwa sababu mimi ni baba mbaya au siipendi familia yangu, hapana. Nafanya hivyo sio kwa kupenda wala hata kutaka. Nafanya hivyo kwa sababu inanipasa mimi kufanya hivyo. Mwanamume huyo alimaliza na kuhitaji kutoka humo ndani, ila alizuiwa na Tina aliyekuwa amepata shule ya kutosha. Mkuu, kuna jambo nataka tuongee. Tutaongea kesho usiku Dar es Salaam. Hakikisha kwamba unakuja na huyo mbunge. Aliongea na kutoka humo ndani. Tina akawa anamfuata nyuma, ila alihifadhi ile kauli yake kichwani. Nitafanya hivyo sio kwa sababu napenda, ila kwa sababu inanipasa kufanya hivyo. Asubuhi ya siku mpya kabisa ilimkutia Kevin Jayala njiani akiwa anaendesha gari yake kwa spidi kali mno ili kuwahi Dar es Salaam jijini. Alikuwa anatakiwa kufika mapema ili wakae kikao na kiongozi wake pamoja na dada yake ili waangalie ni sehemu gani ambayo walikuwa wanapaswa kuweza kuifanyia kazi, kwani mambo yalikuwa yanaonekana kuwa magumu tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaona mwanzo, na Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji ripoti ya kuwasilisha kwa wananchi haraka sana. Kijana huyo alikuwa anahisi kichwa chake ni kama kizito, kwani licha ya kuwa na mambo asiyoyajua juu ya uwepo wa wale watu wavaa masuti, mavazi meusi, bado hakuelewa ni kivipi haya mambo ya nchi yalikuwa yanatokea. Alitamani sana kuwahusisha wale watu wa yale mashuka meusi kuhusika na haya mambo, ila aliona kabisa atakuwa anajipoteza tu, anajipotezea muda, maana hawa wa sasa hivi walikuwa wanavaa suti na sio mashuka tena. Hivyo akaona kwamba mawazo yake hayapo sahihi kabisa, anajipoteza tu. Akiwa kwenye msongo wa mawazo huku akiwa yuko makini sana na gari yake barabarani, simu yake iliita kwa fujo sana, akawa anataka kuipotezea, ila baada ya kuona jina la Sarafina William ambaye alikuwa ni mwanamke aliyekuwa amempa mchongo mkubwa sana wa pesa za kutosha, hakuona sababu ya kufanya hivyo. Akaamua kusimamisha gari na kutulia, kisha akapokea. Uhali gani Mrs. William? Naomba uniite tu Sarafina kwa sasa. Sawa madam. Vipi hali yako kwa sasa? Namshukuru Mungu nimekaa sawa, japo haiwezi kuwa rahisi sana. Aliyekufa ni babangu mzazi, hivyo nafsi yangu inaniuma sana. Kila kilichoandikwa na Mwenyezi Mungu lazima kitatimia. Huwa ni swala la muda tu, hivyo tunapaswa kuweza kumshukuru kwa kila jambo, huku tukimwombea mzee apumzike kwa amani. Asante Kevin, lakini kwa nini ulinidanganya? Unajua mimi sina rafiki wa karibu kwenye maisha yangu zaidi ya baba na mamangu. Mama kwa sasa hivi hayupo sawa, hivyo naye pia anahitaji faraja. Jana nilitegemea sana uwepo wako, lakini haikuwa hivyo. Siku nzima nimekuwa mpweke sana. Sijapenda ulichokifanya. Naomba nisamehe sana, sikufanya kwa ubaya, ila nilifanya vile kwa sababu nilijua familia mnahitaji muda wa kuwa pamoja, muda wa kuongea mambo ya muhimu sana kama familia. Hivyo zani kama ungelikuwa ni ustaarabu wa mimi kuvamia tu, ila nilikuwa nimepanga kuja kukuona mkisha kuwa mmetulia. Na kuhitaji sasa hivi tafadhali sana Kevin. Mwanaume aliangalia saa yake, alibakisha masaa kama 5 mpaka aingie mjini. Aliwaza kidogo kisha akamjibu, unaweza kunipa masaa 5 ili tukae pamoja mpaka jioni? Kwa sababu nimekuja kumsaidia kidogo baadhi ya majukumu mama yangu kwenye biashara zake. Baada ya huo muda nitakuwa niko hapo kama utojali. Saa mimi nitakusubiri. Nahitaji na zawadi yangu uliokuwa umeniahidi. Okay. Mwanaume alijibu kwa akiwa anakata simu yake. Aliingia ndani ya gari na kuinamia kwenye usukani. Alimsikitikia sana mwanamke huyo. Alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. Alikuwa anaelewa hasara ya kuweza kumkosa mzazi hususan baba kwenye maisha, kwa sababu hata yeye maisha yake hakuelewa, hakulelewa na baba kabisa. Aliwasha gari na kuendelea na safari yake. Tena kwake asubuhi na mapema siku ya pili yake ilimkutia yupo kwenye gari ambalo alikuwa amekodi. Hiyo gari ndicho kilikuwa kitanda chake, hivyo alala humo humo. Asubuhi aliamka na mawazo mengi sana ya kuwaza mambo yalivyokuwa yametokea kimasiara kabisa, eti mpaka kuwapoteza wale watu 7. Eti kuna mtu alitoka ikulu kirahisi tu namna hii akaingia eneo penye ulinzi mkali kama lile. Haiwezekani. Tufanye kwamba alikuwa na vielelezo vya kutosha kutoka ikulu. Sasa alivitoa wapi? Na maelezo ya kujua kwamba wale watu walikuwa wamehifadhiwa pale ndani aliyapata wapi na kwa nani? Maana haikupita hata saa moja tangu ni wakamate wale watu. Hapa kuna kitu ambacho sicho kinachoendelea hapa. Nadhani hata mimi pia binafsi natakiwa kuwa makini isivyo kwa kawaida. Alijiongelesha mwenyewe akiwa anaangalia angalia tu picha ya yule mtu kwenye laptop. Wait.
Alijiongelesha mwenyewe akiwa anaikuza picha ya mwanaume huyo kwenye monitor. Oh, yeye. Aliongea kwa sauti huku akiwa anajishika kwenye kichwa chake. Akarudisha kumbukumbu zake nyuma siku ya jana, akiwa anaingia kwenye jengo la bunge baada ya kuwakamata wanaume wale 7, akiwa kama mwandishi wa habari ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuchukua habari wakati mheshimiwa rais akiwa anahutubia nchi. Kuna mtu alipishana naye, tena mwanaume ambaye alikuwa yuko mwenye koti la leza na kofia kichwani. Kilichomfanya mpaka akamkumbuka mwanaume ni kwa sababu ile jana yake waligongana wakiwa wanapishana. Mwanaume yule alimgeukia na kumwangalia tena, hata yeye pia aligeuka na kumwangalia, na ndipo alipokuwa amekutanisha macho yao. Hapo sasa akawa amemkumbuka vyema kabisa mtu kwamba ndiye huyo ambaye alikuwa ameenda pale kwenye ofisi zao za Mema Yatakuja. Akafanikiwa kuweza kuingia ndani na kuweza kuwaua wanaume 7. Alishangaa mno. Ina maana kumbe hawa watu wapo kila sehemu. Nadhani ile kauli ya bosi itakuwa ya kweli kabisa, alikuwa amesema kwamba huenda wengine ni miongoni mwetu mwa watu wa karibu sana. Akili yake ilikuwa inazidi kumwambia yaliyokuwa mengi na kumfanya azidi kupata wasiwasi. Akiwa kwenye huo mshtuko, simu yake ilianza kuita pembeni yake. Aligeuka na kuangalia kwa umakini sana, kwa maana hakuwa hata na mudi ya kuweza kuongea na simu kwa wakati huo. Namba ilikuwa ni ngeni kwenye kioo cha simu yake na hakuwa na kawaida ya kuweza kupokea namba ngeni kabisa kwenye simu yake. Iliita mpaka ikakata. Ikawa inaita tena, lakini bado hakuipokea hiyo namba mpaka ilipokuwa imekata kwa mara nyingine tena. Haikukaa sana, akasikia mlio wa message kwenye simu yake. Baada ya kuifungua alishtuka na kuachia simu hiyo, kisha akamerudia tena kuishika vizuri. Kwenye kioo cha hiyo simu palikuwa pana picha ya mtu ambaye alikuwa yuko sawa na yule mtu ambaye alikuwa yupo kwenye kioo cha laptop yake yeye, ila utofauti na yule wa kwenye simu alikuwa ametapakaa damu shingoni akiwa amefariki. Aliipiga haraka haraka sana ile namba. Iliita kwa sekunde 20 ndipo ikapokelewa. Akasikia sauti nzito upande wa pili. Alihema kwa nguvu baada ya kujua kwamba ni bosi wake, maana mpaka wakati huo alikuwa na wasiwasi sivyo kwa kawaida. Hii namba huwaga naitumia kwa mambo ya muhimu. Watu wangu wengi hawajui kabisa, hivyo hii ndio ambayo tutakao kuwa tunaitumia, na kama kutakuwa kuna mambo ya muhimu basi hakikisha kwamba unaitumia namba hii kuweza kuniambia na kutuma taarifa. Bosi, kwa nini kinaendelea? Bwana mdogo ambaye ameoa wale watu 7 amekutwa amekufa mtaani akiwa amepigwa risasi 3 kwenye shingo yake na mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mdunguaji, hivyo tumeutoa kwanza mwili wake ili isije kuleta mtafaruku kwa wananchi. Yaani kwamba amemtuma kazi kumuua wenyewe. Hivyo ndivyo watu wenye akili wanavyokuwa wanafanya kazi tena. Huwa wanahakikisha hawachi alama yote ile. Hivyo kama unafanya nao kazi hata uwe mwaminifu vipi, ikifikia wakati ambao wanakuwa hawana uhitaji na wewe tena, basi ni lazima wakupunguze tu. Kwa sasa ni kipi kinafuata bosi? Unatakiwa kuwahi sana kumpata yule mbunge. Gari yake kwa sasa inasoma ipo kwenye nyumba ya nje ya mji. Nadhani kabisa atakuwa yuko huko. Na kutumia anwani muda huu hapa, wahi haraka sana huko kabla mambo hayajaharibika. Mimi nitakuwa niko busy kuandaa msafara wa rais, hivyo tutakutana Dar es Salaam ukiwa na huyo mtu. Mr. Guram Leopard alimaliza na kuikata hiyo simu. Tina alisali kwanza kabla ya kuanza safari ya kuelekea huko kwenye hiyo nyumba ambayo ilisemekana kwamba mbunge huyo alikuwa amejihifadhi kwa siri kwa huo muda bila kuelewa nini ambacho sababu ya yeye kuweza kujificha kwenye nyumba hiyo ambayo ilisadikika kwamba huenda alikuwa anamiliki kwa siri pasipo kutambulika kama ilikuwa ipo chini yake. Tina alisali kwa sababu kila dakika moja iliyokuwa inaenda alikuwa anaona hatari iliyokuwa inajisogeza mbele yake. Alikuwa anaingia maeneo ya hatarishi sana licha ya urembo wake ambao huenda angeendelea kuponyesha kwa vipodozi vyake ambavyo alikuwa akiviuza kwenye duka lake ambalo lilikuwa liko maeneo ya Mlimani City. Ila ndio hivyo tena, alikuwa amechagua maisha ya kuishi akiwa ameshikilia roho yake mkononi. Aliendesha hiyo gari mithili ya mtu aliyekuwa na kichaa. Alitakiwa kuwahi haraka sana ndani ya hilo eneo, kwani hakuonekana kuwa na usalama wa kutosha baada ya kugundua kwamba yule kijana wa mwanzo alikuwa ameuliwa. Dakika 30 tu zilikuwa zimetosha kuweza kumfikisha hiyo sehemu. Akasimamisha gari umbali wa mita kadhaa hivi, kama 200 hivi, na kufunga uso wake. Jasusi huyu Tina alikuwa makini sana na kazi yake, hivyo hakuwa anahitaji kuweza kuacha ushahidi nyuma yake kwenye kila eneo ambalo alikuwa anataka kufika au kupita. Alitembea kwa mguu mita kama 200 hivi mpaka alipokuwa amefika kwenye ile nyumba ya kisasa ambayo haikuwa hata na fensi, ila ilikuwa ni nyumba ndogo ilijengwa kisasa sana. Ndani ya nyumba hiyo alisikia mziki ukiwa unapigwa kwa sauti ya juu sana.
Hicho kikamshtua, hivyo akawahi kwenye mlango ambao alikuta kuwa umefungwa kwa ndani. Kichwa chake kikiwa kimewaka taa hatari, hivyo akawa ameamua kuvunja mlango huo na buti lake ambapo aliingia nao mpaka ndani. Alichokuwa anakifikiria ndicho ambacho amekutana nacho. Sauti hiyo kubwa ya mziki haikuwekwa kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni ili hata kama mtu akiwa anaomba msaada asisikike yeye zaidi ya hiyo sauti kubwa ya mziki ikiwa inapenya vyema kabisa kwenye masikio ya msikilizaji. Mbele yake kuna mwanaume alikuwa anaishambulia shingo ya mbunge James Rwenyika na kisu mithili ya mtu aliyekuwa ameibiwa mke na mwanaume huyo. Alisimamisha shughuli yake hiyo baada ya kuona mtu alikuwa ameingia tena kwa kuvunja mlango, hivyo akawa anaangaliana huku kila mtu akiwa anamtamani mwenzake. Tina alitoa gloves zake na kuzivaa kwenye mikono yake. Wakati huo huyo mwanaume ambaye alikuwa amevaa kofia kichwani alimsogelea mrembo huyo akiwa na kisu hicho mkononi. Mwanaume huyo alijibenua kwa teke la upande. Alikuwa amemfikia Tina ambapo alijigeuza kwa sarakasi huku mateke mawili akiwa ameachia, ambaye alifika kwenye mbavu za Tina ambaye hata hivyo hakuteteleka. Mwanaume huyo wakati akiwa anahitaji kutoa chini alichotwa mtama mkali sana na kupigwa buti zito la kifua. Alikuwa anataka kudondoka chini, Tina alizunguka na double kick ambayo alimpata mwanaume huyo kwenye kidevu na kumfanya atoe damu nyingi sana na kwenda kujibamiza kwenye dirisha ambalo alikuwa amefanya lipasuke huku akidondoka chini kwa maumivu. Tina alijigusa tumboni, alikuwa na damu na ndipo aliposhtuka kuona ana kisu eneo hilo. Mwanaume huyo baada ya kupigwa na hilo buti kali sana wakati anatua chini, alikirusha kisu chake kwa nguvu sana. Kikalichana tumbo la mwanamke huyo ambaye alishia kujitukana tu kwa kuwa mzembe. Aliinuka na kuangalia pale dirishani akagundua mtu huyo alikuwa ametokea hapo dirishani, hivyo akaamua kumfuata huko huko. Kabla hajaruka dirishani hapo akiwa na maumivu makali ya tumbo, aligundua kwamba mbunge huyo alikuwa anakoroma kwa mbali, hivyo akagaili kumfuatilia mtu yule na kumsogelea mbunge huyo ili ampe hata neno la mwisho ambalo linaweza kumsaidia. Akiwa anamsogelea kwa umakini sana hapo alipokuwa amelala mbunge huyo, alisikia mlio wa gari za polisi zikiwa zinakuja kwa kasi sana eneo hilo. Tina hakuwa kwenye hali nzuri, ila hakutakiwa kabisa kuzubaa pale kwa maana polisi hawakuwa wakijua kuhusu uwepo wake. Mwili wa mbunge James Lewanyika ulikuwa umelala chini. Kama ikitokea angelikutwa pale, basi moja kwa moja yeye ndiye ambaye angejulikana kwamba alikuwa anahusika na mauaji ya mbunge huyo. Mlio wa polisi ulimfanya atokee njia ile ile ambayo yule mhalifu alikuwa ametokea mwanzo. Alijiongea mpaka kwenye gari yake ambayo alikuwa ameiacha mita kama 200 hivi kutoka pale, na hilo ndilo lililokuwa limemsaidia kwa maana sehemu hiyo ilikuwa na miti kidogo, hivyo gari hiyo haikuwa ikionekanika kirahisi. Alifika kwenye gari na kujimwagia spirit ili kuweza kukausha damu. Aliyapata maumivu makali mno, ila hakuwa na namna zaidi ya kuweza kufanya hivyo ambalo lilikuwa linaonekanika kuwa ni bora kwa wakati huo. Kisha akaliondoa gari hilo hayo maeneo. Wakati huo polisi walikuwa wameanza kutapaka lile eneo. Akiwa njiani alimtafuta kiongozi wake kwenye simu. Simu iliita na kupokelewa na bosi wake ambaye alionekanika kuchukizwa sana. Tina, nimekwambia tukutane usiku Dar es Salaam. Vipi tena unakuwa unanisumbua? Sasa hivi naenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Mkuu, kuna tatizo. Lipi? He's dead. Hapana Tina. Usiniambie kwamba mbunge James Lewanyika amekufa. Nimechelewa kidogo sana. Amekufa. Oh God. Wewe upo wapi? Naona kabisa unaongea kama vile una majeraha. Nipo kwenye gari, nimejeruhiwa kidogo ila nimefanikiwa kuweza kutoka salama. Nadhani kwamba mhusika wa mauaji baada ya kuona amekamilisha jambo lake alipiga simu polisi mapema ili mtu atakaye kuja wakati yeye akiwa ameondoka ndiye akutwe kwenye tukio aonekanike kwamba ndio mhusika halisi wa tukio lile. Shit, kuna msaada wote ule wa haraka ambao unauhitaji? Hapana, nadhani ndani ya masaa machache yajayo ni utanikuta Dar es Salaam. Hili jambo tunapaswa kuweza kukaa upya chini na Kevin Jayala tujue ni wapi ambapo tunaenda kuanzia. Okay, sio muda nitakuwa niko njiani na Mheshimiwa Rais anahitaji kwenda kutoa pole kwenye familia ya Waziri Mkuu. Hivyo baadaye tutaonana. Hakikisha unajilinda na unakuwa uko salama. Sidhani kabisa kama kuna usalama sana, na hakikisha kwamba hakuna mtu anakuhisi kwa lolote lile. Sawa mkuu. Tina aliendesha gari mpaka eneo ambalo aliona kwamba ni salama kwake. Alisimamisha na kuingiza mkono wake kwenye mkoba wake. Alitoa dawa ambayo alikunywa na nyingine akawa ameweka kwenye kile kidonda, kisha akawa amefunga sehemu ya kidonda na kulisafisha gari hilo ambalo alisafisha vizuri kabisa kila sehemu kwa spray kali sana iliyokuwa inanukia vizuri mno Ili kama kuna mtu ambaye ataigusa asije akahisi kitu chochote kile kisichokuwa cha kawaida. Gulam Leopard, mkurugenzi huyo wa shirika la kijasusi la TBSIS, baada tu ya kukata hiyo simu ya Tina, aliwaza sana mawazo ambayo yalimuacha njia panda, asijue ni njia gani ambayo anapaswa kuweza kuifuata kwa wakati huo. Iliwezekana vipi mtu mwingine ajue taarifa ambazo wao walikuwa wanazifuatilia? Kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi kama ambayo walikuwa wanaifanya wao au? Sasa mtu huyo hizo alama za kusoma vitu hivyo alikuwa anazitoa wapi? Kwa maana wao ndio walikuwa na kila kitu, walikuwa wanatakiwa kuwa watu wa kwanza kabisa kujua mambo ya hivyo. Alihisi kwamba kuna jambo halipo sawa. Aliona wazi kabisa vijana wake walikuwa hapo kwenye hatari kubwa sana kama wangeweza kujulikana kwamba walikuwa wanaifanya hiyo kazi. Alikumbuka jinsi wale wanaume 7 ambao walikuwa wamekamatwa na Tina walivyouliwa kirahisi sana na mtu aliyedai kwamba anatoka Ikulu. Akakumbuka na jinsi mbunge James Lemanyika alivyokuwa amedaiwa kuuliwa kwa mazungumzo ambayo walikuwa wameyafanya watu wawili tu, yani yeye na Tina. Sasa huyo watatu alitoka wapi? Vipi kama rais akijua kwamba kuna uzembe unatokea ndani ya Ikulu ataweza kweli kumsamehe? Kwa maana yeye ndiye aliyekuwa anahusika na usalama wa nchi. Hakujua kwamba ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya kwa wakati huo. Alijongea taratibu kuelekea kwenye chumba cha rais kwa sababu kulikuwa kuna mambo mawili ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kuyafanya. Jambo la kwanza, alikuwa amemwahidi kwamba angempatia ripoti kuhusu wale watu 7 ambao alikuwa amewakamata, lakini pia alikuwa anaandaa msafara wa mheshimiwa kuweza kurudi Dar es Salaam. Habari za asubuhi kiongozi. Kwema bwana Gulam, nadhani upo hapa kunipa taarifa njema sana asubuhi. Rais huyu alijibu kwa akiwa anafunga tai yake vizuri shingoni. Yes, msafara upo tayari. Hivyo ndani ya dakika 40 zijazo tutakuwa tuko ndani ya Dar es Salaam mkuu. Hizo sio taarifa njema, hizo ni taarifa za lazima. Nasema hivi, taarifa njema kwa sababu unaelewa ni zipi bwana Gulam. Mkuu, kuna tatizo limetokea. Lipi? Wale watu wameuawa. Usiniambie kwamba leo unanifanyia utani rais wako. Hapana mkuu, sitani. Mr. Gulam, unataka kuniambia nini labda? Wale watu wote 7 wamekufa. Hii ndio habari mbaya asubuhi ya leo. Wameuliwa wakiwa wapi? Kwenye kambi yetu. Okay, nipe jina la huyo mbwa aliyefanya hivyo, naenda kumhoji mwenyewe. Muuaji hayupo mkuu. Unamaanisha nini kusema kama muuaji hayupo? Hakukamatwa? Sijakuelewa bado. Yaani umeniambia kama mauaji yalifanyika kambini kwenu, halafu tena unaniambia kwamba muuaji hajakamatwa. Unataka kuniaminisha nini? Rais huyo aliongea kwa ukali sana, akiona kama kijana wake huyo hakuwa serious na alichokuwa anakisema. Mtu huyo alitekeleza hilo tukio na kufanikiwa kuondoka. Yaani mtu aingie ndani ya kambi kubwa ya kijasusi kama ile, atekeleze mauaji hayo, alafu eti aondoke. Ndio mkuu. Nadhani napaswa kuweza kuwapa masaa 24 mniletee hoja ya kuweza kueleweka hapa. Vinginevyo kati yenu wote hakuna ambaye ataendelea kuwa na kazi tena. Rais Theobald Mnyika aliongea kwa hasira sana akiwa anamwangalia mtu huyo machoni. Aliona kama vile anafanya utani na kile alichokuwa anakisema. Mimi nipo tayari kuipokea adhabu yoyote ile kutoka kwako kwa sababu wewe ndiye mkubwa wa nchi, ila kuna jambo ambalo unapaswa ulifahamu kabla ya kuweza kunihukumu mimi na vijana wangu. Nina dakika 2 za kusikiliza. Kauli ya rais ilimfanya Mr. Gulam kutoa simu kwenye mfuko wake na kufungua picha moja kwenye simu yake, akaelekeza kwa rais. Huyu ndiye kijana ambaye ametekeleza hilo tukio, ila hajaingia kwa uzembe wetu kama ulivyokuwa unafikiria hapo mwanzo. Mtu huyu ameenda pale akiwa na kitambulisho halisi cha Ikulu na akasema kwamba yeye ni mtu wa Ikulu, na utaratibu uliopo ndani ya nchi, mtu ambaye amethibitishwa kwamba ni wa Ikulu haruhusiwi kukaguliwa wala kuhisiwa vibaya kwenye jambo lolote lile. Itakuwa ni ukosefu wa nidhamu, kwani mtu wa Ikulu anakuwa anasimama kwa niaba yako wewe. Sasa huyu alienda kwa vijana wangu pale akawaambia kwamba wewe ndiye uliyekuwa umemwagiza kule aweze kuongea na wale wafungwa, na maagizo yako yalitakiwa kuwa ya siri, hivyo kamera za kwenye kile chumba zizimwe. Zikazimwa. Maelezo ya Mr. Gulam yalimwacha kidogo rais kwenye hali ya upole. Alitakiwa kutulia. Na kuamini vipi kwa hayo unayokuwa unaongea? Mr. Gulam hakujibu neno lolote ile zaidi ya kuitafuta video kwenye simu hiyo ambayo ilikuwa inamuonesha kijana huyo tangu anaanza kuingia humo ndani mpaka anaondoka. Alijikuta anachoka. Pumbavu. Ina maana kwamba kuna watu humo ndani ya Ikulu wananisaliti mimi? Ndio mkuu. Hivyo unapaswa kuwa makini sana watu unaoajiri. Kijana huyo jina lake anaitwa Innocent Mdimbu.
Ni kijana ambaye alifuzu mafunzo ya hali ya juu sana ya kikomando huko Morogoro, ambapo aliingizwa ndani ya jeshi la polisi la nchi alikofanya kazi kwa miaka 5. Huko alifanya kazi ya hatari kama kuweza kuwakomboa wanafunzi waliokuwa wametekwa na Al-Shabaab. Amewahi kwenda kwenye operesheni kuwaondoa M23. Lakini pia alikuwepo kwenye kikosi maalum kilichoenda kutoa msaada kule nchini Kongo. Baada ya kurudi, tuliona anatufaa sana kuingizwa huku kwetu, kwani hakuwa na rekodi yoyote ya uhalifu wala utovu wa nidhamu. Kazi yake ameifanya kwa weledi na uaminifu mkubwa sana mpaka jana alipofanya jambo la kijinga kama hilo. Mr. Gulam alimuelezea kijana huyo ambaye bila shaka alikuwa amezichimba habari zake za kutosha. Nahitaji huyo kijana atafutwe haraka sana. Hawezi kupatikana mkuu. Unamaanisha nini? Amekufa. What? Baada ya kukamilisha hiyo kazi tu, aliuawa muda mchache tu baada ya kukamilisha hiyo kazi yake na watu ambao walionekanika kuhitaji kuilinda siri hiyo. Ila usijali bosi, muda sio mrefu wahusika watakamatwa. Mr. Gulam alitoa maelekezo ambayo yalimfanya rais amwangalie sana. Ni vyema nipate hiyo habari ya kukamatwa kwa haraka sana. Mheshimiwa alitamka akiwa anatoka ili kwenda ulikokuwa usafiri ili warudi jijini Dar es Salaam. Calvin JR alikuwa amefika ndani ya jiji la Dar es Salaam tayari. Alikuwa anajiandaa kwenda kukutana na Sarafina William, mtoto wa marehemu waziri mkuu William Msoka. Akiwa njiani kuelekea huko kwa mwanamke huyo, alipokea simu kutoka kwa dada yake. Alitabasamu kwa maana alikuwa anamjua dada yake alivyokuwa. Angeanza kumsuta kwanza na kusikiliza bosi wa mama. Kevin JR alikuwa ameongea huku akiwa yuko makini kwenye usukani. Uko wapi Kevin JR? Sauti ya dada yake ilikuwa ni tofauti kabisa na alivyokuwa amezoea. Nipo da. Una tatizo gani sisi? Mambo naona yamekuwa ni magumu sana. Kila hatua tunayokuwa tunaipiga kuna watu wanakuwa wanatutangulia hatua moja mbele. Unamaanisha nini? Kuna watu ambao mimi nilikuwa nimewakamata ambao moja kwa moja walikuwa wanahusika na ile tukio, lakini kitu cha ajabu ni kwamba waliuliwa ndani ya kambi na mtu ambaye alikuwa anadai anatoka Ikulu, kisha naye pia akawa ameuliwa baada ya muda mfupi tu. Lakini cha ajabu, mtu mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa mbunge Isaya Ndango ambaye alikuwa ametoroka kwenye lile tukio la jengo kabla ya kulipuka ameuawa. Baada ya kufuatilia kwa makini sana, nilijua kwamba yule kuna mambo ambayo alikuwa anayajua kutoka kwa lile tukio. Hivyo kumpata yeye ingelikuwa ni njia rahisi sana ya kuweza kumtumia yeye, huenda angeweza kutupeleka kwa mhusika. Ila cha ajabu ni kwamba wakati naenda kumchukua, nimekutana na mtu ambaye alikuwa ameshamchoma choma vibaya sana kiasi kwamba hajachukua muda akawa amekufa. Nijaribu kuweza kumkamata mtu yule ila nimeshindwa, akawa amenikimbia. Dada yake alihema kwa nguvu baada ya kumwelezea mdogo wake hofu yake ilipokuwa. Upo salama sisi? Yeah. Acha kunidanganya. Mimi nakujua kuliko unavyokuwa unafikiria. Niambie kuna nini ambacho kimekutokea? Nimepata jeraha kidogo tumboni. Off. Unaweza ukanitajia jina la huyo mpuuzi ambaye amethubutu kumgusa dadangu? Aliongea kwa hasira sana akiwa anabamiza mikono yake kwenye usukani. Walizaliwa wawili tu pekee. Hivyo roho yake yote ilikuwa ipo kwa huyo dada yake. Hivyo alishangaa sana kuona eti kuna mtu eti amemjeruhi mwanamke huyo kiurahisi sana namna hiyo. Alijawa na hasira sana, akasahau kwamba huyo mwanamke alikuwa kwenye kazi ambayo ingeweza hata kuyachukua maisha yake. Hey Kevin, nimeumia kidogo tu, sijali. Sisi shida yako wewe ni mbishi sana. Nilikwambia kabisa hiyo kazi mimi ndiye ambaye nilikuwa natakiwa kuweza kwenda, ukawa unang'ang'ania tu. Kumbuka mimi sina mtu mwingine wa kuweza kumuita dada. Hey Kevin, dada yako anakupenda sana, bye. Dada mtu aliona lawama zimezidi, akaamua kuikata simu yake. Kevin alichukia sana, ila hakuwa na namna, akaamua tu kumezea, ila baadaye angeweza kuongea na dada yake huyo. Alifanikiwa kuweza kufika nyumbani kwa waziri mkuu, ambapo baada ya kufuata taratibu zote alikuwa ameweza kupelekwa kwenye chumba ambacho alikuwa mtoto huyo wa pekee wa waziri mkuu ambaye ndiye alikuwa ni mkandarasi mkuu wa nchi ya Tanzania. Alifurahi sana kumuona mwanaume huyo ndani ya hiko chumba alichokuwa ameagiza wasaidizi wake wote watoke baada ya kusikia kwamba alikuwa na mgeni. Sara alimkimbilia Kevin na kumkumbatia kwa nguvu akiwa anamwaga chozi kwenye kifua cha mwanaume huyo. Alideka kadri ya uwezo wake ulipokuwa unaishia mpaka zilipokuwa zimepita dakika 5 ndipo alipokuwa amejinasua kifuani hapo akiwa na tabasamu tele, kwa maana alikuwa anajihisi amani sana. Zawadi zangu ziko wapi? Ndilo lilikuwa swali lake la kwanza kabisa kwenda kwa Kevin. Mwanaume huyo hakuwa na mambo mengi, aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti jepesi tu lililokuwa lipo kwenye mwili wake, akatoa ua zuri sana na kumkabidhi mwanamke huyo.
Sara akiwa kwenye furaha ya kulipokea ua hilo ambalo lilikuwa linanukia sana, Kelvin Jayara alijipapasa kwenye kifua chake na kutoa kitabu. Alijua kwamba mwanamke huyo anapenda sana kusoma vitabu, hivyo akamletea zawadi ya kitabu ambacho jalada lake la nje lilikuwa na picha ya mwanaume mmoja hivi mwenye mwili wake ambao ulikuwa umefungwa kwa minyororo, huku kikiwa kimeandikwa Gereza la Hazwa, kilichokuwa kimeandikwa na mwandishi Fabian Babuya. Serafina akiwa anakishangaa kitabu hicho cha kijasusi kilichompa hamu ya kutaka kujua kwamba hilo gereza lilikuwa na la nini labda. Kevin Jayara alimpa ishara ya kutulia na hapo akaingiza tena mkono kwenye mfuko wake na kutoa kiboksi ambacho alikitaka Sara akifungue. Mwanamke huyo alikifungua akiwa anatamani kujua kwamba kilikuwa kina nini ndani yake. Ndani yake kulikuwa kuna saa ya gharama sana ambayo ilikuwa ni adhabu tupu. Sara alibaki akiwa amefumba tu mdomo wake kwa msisimuko mkubwa sana aliyokuwa ameupata. Kevin Jayara alichukua saa hiyo na kumvalisha mwanamke huyo kwenye mkono wake. Saa ilimpendeza sana kwenye mkono wake. Wakaishia tu kukumbatiana na kuangaliana kwa mahaba isivyo kwa kawaida. Asante sana Kevin Jayara. Sikutegemea kabisa kama ninaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kwako kiasi hiki mpaka nikastahili zawadi bora kama hizi. Huenda unastahili zaidi ya hizi, maana hata mwenyewe unanijali sana. Kunisaidia kupata mkataba ambao sikuwahi kabisa kufikiria kama naweza kuupata kwenye maisha yangu. Hivyo wewe ndiye ambaye ulikuwa unastahili sifa na kila kitu. Kumbe bado hujasahau tu. Siwezi kusahau hata kidogo. Samahani, lakini hivi ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka uone kwamba mimi nafaa kuweza kupata mkataba kama ule? Kevin Jayara aliuliza, kwa maana mkataba ambao alikuwa amepewa ni mkataba ambao hata baadhi ya vigogo serikalini walikuwa wanautolea macho. Hivyo alishangaa sana kwa nini wewe. Sara alisogea kitandani na kukaa akionekanika kuwa na mawazo ya mbali sana. Vipi Kevin Jayara, ulishawahi kufanya kitu au kuwa tayari kufanya jambo lolote lile hata kama lina madhara kwako ili tu kumpa furaha mtu fulani? Swali lake ni kama vile lilikuwa liko nje ya mada, ila mwanaume aliamua kulijibu tu ili aone kwamba lengo kuu la swali lake lilikuwa ni nini. Yes, niliwahi na nipo tayari hata kesho kufanya. Unajua kwenye maisha yangu mimi na watu wawili tu ambao ndio familia yangu. Nawapenda sana watu hao. Sipo tayari kabisa kuona eti wanapata matatizo nikiwa niko hai, na ndio hao nipo tayari kabisa kufanya lolote lile kwa ajili yao, hata kama jambo hilo litakuwa na madhara makubwa sana kwangu na kwenye maisha yangu. Nao ni mama yangu na dada yangu. Haujawahi kuwaza kuongeza mtu wa tatu kwenye familia yako ambaye pia utakuwa tayari kufanya kama hivyo unavyoweza kufanya kwa mama na dada yako? Unamaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha hujawahi kuwaza familia, labda kuwa na mke na mtoto? Oops. Yes, nimewahi kuwaza, ila naamini kwamba jambo hilo litakuja tu kwa muda mwafaka utakapokuwa umefika. Unahisi muda mwafaka kwako ni upi usipoutengeneza wewe mwenyewe? Sijakuelewa unamaanisha nini. Mimi nilifanya nilichokuwa nimekifanya nikijua kabisa nafanya kitu sahihi kabisa kwa kitu ambacho ninachokipenda sana kwenye maisha yangu. Hivyo nikawa tayari kabisa kwa matokeo yote yale. Kevin alielewa kile ambacho alikuwa anamaanisha mwanamke huyo, ila hakuwa tayari kabisa kuzungumzia hayo mambo kwa wakati huo. Hivyo ilimbidi kubadili kabisa mada haraka sana. Mzee William, kwa nini ulikuwa umenificha kwa kipindi chote hiki kwamba wewe ni mtoto wa mheshimiwa? Hilo jambo limekuhusu sana? Hapana, nimeuliza tu kwa maana huenda kuna heshima zaidi ya hii ambayo nilikuwa natakiwa kukupatia. Kwa hiyo watoto wa viongozi ndio ambao wanapaswa kupewa heshima ya kipekee, si ndio? Hapana, sijamaanisha huko. Nisikilize Kevin Jayara. Mimi niliamua kuishi maisha yangu mbali kabisa na siasa tangu nikiwa mdogo sana. Nilikuwa baba yangu kwamba kama ananipenda na anahitaji nimheshimu sana, aniweke nje na siasa kabisa. Na bahati nzuri alikubali hilo jambo. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nasoma stori za siasa. Nilikuwa naangalia movie za siasa. Nikaona kwamba siasa ni mchezo ambao una mengi sana mabaya. Una mambo ya kutisha ambayo yanakufanya kutokuwa na uhakika na maisha yako mwenyewe. Siasa ina mambo ambayo hayakubakishi kuwa msafi mbele ya watu, hivyo nikaamua tu kujitengenezea mfumo wangu mwenyewe wa maisha ambao niliona nafaa kuweza kuishi. Nimezaliwa kwenye familia ya siasa, ila nimeishi nje kabisa ya siasa na sielewi lolote ile, na sijawahi kabisa kutaka kujifunza kabisa.
Moja ya madhara ambayo niliwahi kuyaona kwenye siasa ndo kama haya ambayo yamemkuta babangu kwa sasa hivi. Naweza kusema kwamba babangu mimi ni moja kati ya wale baba bora zaidi hapa duniani, ila hawezi kabisa kunisikiliza tena nikiwa naongea naye lolote lile. Hakunipa hata nafasi ya kutaka nimwage mwanae wa pekee kabisa, kwa maana alijua siipendi kabisa siasa. Natamani sana kwamba ningemjua aliyekuwa amehusika aweze kupata adhabu ambayo anastahili, ila huo uwezo mimi sina. Kwa hiyo nitaacha mambo yakae tu kama yalivyo. Babangu kwa sababu alikuwa ameshindwa kabisa kuweza kutumia nafasi yake kuweza kunifundisha mimi kitu pekee ambacho yeye alikuwa amekifanya ni kuacha mimi nifanye tu kile ambacho nakipenda mimi. Na hata baada ya kumaliza masomo yangu tu ndipo akawa amenitafutia hii nafasi ambayo imeweza kukusaidia hata wewe hapo kuweza kutimiza moja kati ya ndoto zako. Hakikisha unafanyia kazi yote ambayo yapo kwenye mkataba haraka sana, kwa maana najua kwa sasa hivi nitapata upinzani mkali sana kwa watu ambao watahitaji niondoke kwenye hii nafasi, kwa vile sina mtu wa kuweza kunilinda tena. Naweza nisiwe na uwezo wa kuweza kuendelea kuwa na nguvu ya kuweza kuulinda mkataba wako. Mwanamke huyo alikuwa anaongea kwa uchungu sana. Kevin Jehara akiwa anajiandaa kumjibu, walisikia mlango ukiwa unagongwa. Mfanyakazi wa Sara alitoa maelekezo kwamba alikuwa anahitajika uani. Mheshimiwa Rais alikuwa amefika hapo kutoa pole zake. Hakuwa na kingine zaidi ya Sara na Kevin kupeana ishara ili kuelekea sebuleni ambako Mheshimiwa Rais alikuwa amefika tayari. Walitoka moja kwa moja na kuelekea ambapo Kevin Jayara alishangaa kumuona bosi wake Guram Leopard akiwa na Mheshimiwa Rais. Alikuwa hajategemea kabisa kama atakuwa yuko hapo muda huo, ila ilitakiwa wakaushe kama vile hawajuani kabisa, kwani hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba watu wanajuana. Heshima yako kiongozi. Kevin Jayara alimsalimia Mheshimiwa Rais alipofika zamu yake, huku rais huyo akiupokea mkono wa kijana huyo na kumwangalia kwa umakini sana Sara. Alitabasamu sana Mheshimiwa Rais. Mpo wangu, hata kuniambia kwamba umepata mchumba kweli? Sema umejua kuchagua bana. Ni kijana ambaye bila shaka atakuwa ni mume bora sana kwako, ila nahitaji kuongea naye baada ya hapa niweze kumjua kiundani ili nijue kama upo kwenye mikono salama au natakiwa kuwa makini. Mheshimiwa Rais aliongea akiwa anamwangalia Kevin Jayara kwa umakini mkubwa sana. Ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kukutana na kijana huyo, hivyo hakuwa na taarifa zake zote zile. Maneno yale yaliuleta mshangao mkubwa sana kwa kila mtu humo ndani, ila ingelikuwa ni kumkosea heshima kama wangeanza kubishana humo ndani, ionekanike kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa ameropoka hovyo, hivyo ikawa lazima kukubali tu kila kitu, huku Kevin Jayara na Sara Fina wakiangaliana kwa mshangao. Kevin Jayara akiwa na macho ya kuuliza ni nini kile, ila kwa Sara alionekanika kufurahia sana hiyo. Kevin aliangaliana na bosi wake, walikonyezana tu na kukaushiana kama vile hawakuwahi kabisa kuonana sehemu yoyote ile, ila wala kujuana kabisa. Mheshimiwa Rais alitoa pole zake kwenye hiyo familia ambayo alidai kwamba ilikuwa ni moja kati ya familia yake, hivyo kama wangelikuwa wanahitaji chochote kile alikuwa anatakiwa kuweza kumuona haraka sana. Alidai kwamba waziri mkuu alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwake, ila alipokuwa amemaliza alihitaji kuweza kufanya mazungumzo na Kevin, ikiwa ni kama vile kuhakikisha kwamba mtoto wa rafiki yake yupo kwenye mikono salama au kapuyanga. Kijana wangu, jisikie huru. Hapa siongei tu kama rais wa nchi, ila nataka tuongee kama mtoto na mzazi wake. Naweza kukujua kwa majina? Naitwa Kevin Jayara. Hilo tu ndilo jina lako? Ndio mheshimiwa, mimi ndivyo waga naitwa hivyo. Japo ukitaka kuniita kwa ukoo wangu, waga natumia wa mama. Hapo sasa nimekuelewa. Unaweza ukaniambia kwamba kwa nini hautumii ukoo babako? Babangu alimtelekeza mama sisi tukiwa wadogo sana. Hali hiyo ilikuwa imepelekea mama kutulea kwa shida mno, hivyo tangu nimekuwa sijawahi kabisa kuhitaji tena kufuatilia historia ya mtu yule. Mwanaume alidanganya. Ah, pole sana. Hiyo itakuwa ni mbaya sana kukumbushia maisha ambayo ulikuwa umeshayasahau huko nyuma. Hata usijali mkuu, nimeshazoea hivyo, naona kawaida tu. Unaweza kuniambia unajishughulisha na nini? Anamiliki kampuni yangu inayojihusisha na mambo ya ujenzi. Oh, wow. Kumbe kijana mdogo una maono makubwa kabisa. Unaweza ukanitajia jina la kampuni yako? Ndio mheshimiwa, inaitwa Karitina Investment. Safi, safi. Nadhani nitavutiwa zaidi kuweza kuijua kiundani hiyo kampuni yako ili niweze kujua ni kwa namna gani naweza kukusaidia, kwa maana kwa sasa hivi upo na mpo wangu huyu.
Nitashukuru sana mheshimiwa kama ikitokea siku hata moja ukifika kwenye kampuni yangu, kwani itakuwa ni heshima ya kipekee sana. Kuhusu hilo usijali, lazima nitafika tu. Nataka nihakikishe mtoto wa rafiki yangu anakuwepo kwenye mazingira yaliyo bora sana. Ila unaweza kuniambia kwamba ni kwa namna gani uliweza kukutana na Sara? Ndio mkuu. Mimi na yeye tumejuana kwenye uwanja wa biashara tu, ambapo kuna biashara iliwahi kutukutanisha pamoja, tukajikuta tunakuwa tupo karibu zaidi. Siku zilivyozidi kwenda tukajua kwamba wote tulikuwa ni vijana wenye maono yanayoendana sana. Tukawa tunakutana na kubadilishana mambo mengi sana mpaka pale tulipokuwa tumegundua kwamba kila mtu alikuwa na upendo usioelezeka kwa mwenzake. Hivyo tukaziweka hisia zetu zote wazi na ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi yetu. Story yenu nimeipenda sana, inavutia sana kwa sababu mlikutana kwenye eneo ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yenu. Unakumbuka ni muda gani tangu mkutane? Ni mwaka mmoja uliopita. Kuna kitu chochote kile ambacho sio cha kawaida umekigundua kwa Sara kwa muda ambao umekuwa naye kwenye mahusiano labda? Hapana mkuu, hakuna kitu kibaya, labda tu nilishtuka baada ya kuja kugundua kwamba alikuwa mtoto wa waziri mkuu. Oh, kumbe hakuwahi kukuambia? Ndio. Basi nadhani alikuwa anataka tu kupata mtu sahihi ambaye atampenda bila kujua nafasi kubwa sana aliyokuwa nayo. Nadhani hivyo tu mheshimiwa. Na kuna kijana wangu, ila hakikisha hauji kumuumiza binti huyo, kwani utakuwa umelogwa na mimi. Hana mtu wa kuweza kumpa furaha kwa sasa hivi, kwa sababu tamaa yake pia anahitaji furaha. Hivyo huenda wewe ndiye ambaye ukawa furaha yake. Rais alimaliza kuongea kwenye chumba ambacho walikuwa na mazungumzo yao wawili tu, kisha akawa ameanza kutoka, ila aligeuka na kumwangalia Kevin Jr. Jiandae, siku yote naweza kualika Ikulu na itapendeza zaidi kama mtamvisha huyo mwanamke wako pete mbele yangu. Hiyo itakuwa ni zawadi bora sana kwa rais wa nchi yako. Kevin Jr aliitikia kwa kichwa kukubali hilo jambo, huku akiona kabisa kubanwa mbavuni na hakuona sehemu ya kuweza kumchomokea. Baada ya kuhakikisha watu hao wameondoka, alimfuata Sara ili waongee. Tofauti na alivyokuwa anafikiria yeye, alimkuta Sara akiwa kwenye furaha sana. Unatakiwa kuongea na mheshimiwa rais kuhusu hili Sara. Na Isa ameelewa vibaya. Unamaanisha nini kusema kama ameelewa vibaya? Ameniuliza mambo mengi sana kuhusu mimi na wewe tulivyokuwa tumekutana mpaka tukawa wapenzi. Nikamsimulia kwamba tulikuwa tupo kwenye biashara ndipo tukapendana, kwa sababu sikujua kama atafika mbali. Kitu cha ajabu, anataka nikakuvalishe pete ya uchumba Ikulu bila kujua kwamba sisi hatuna mahusiano yote yale. Kevin Jr aliongea kwa wasiwasi, maana halikuwa jambo zuri sana kusema uongo mbele ya rais. Maneno yake akamfanya Sara meno yake yote 32 kuonekanika vyema kabisa kwenye kinywa chake. Na unataka mimi nikamwambiaje ili kubadili hilo? Kaambia kwamba mimi nakupenda sana, ila we moyo wako upo kwa mtu mwingine, ili asije kabisa kaona kwamba mimi nilikuwa nimemdanganya vile, bali inatakiwa aamini kabisa kwamba mimi nilijua kwamba tupo kwenye mapenzi, ila wewe hapo ndo haukuwa kabisa na hizo hisia. Hebu naomba mpigie simu mwambie sasa hivi please. Kevin Jr alikuwa anaongea akihitaji hilo jambo lifanyike haraka sana, lakini ilikuwa ni tofauti sana kwa Sara. What? Kevin Jr unasemaje? Kwa nini unataka mimi nimwambie kwamba sikupendi? Kwa sababu hatujai kabisa kuwa wapenzi Sara. Sisi ni marafiki tena kibiashara. Huoni kabisa kama itakuwa ni hatari sana kwangu kama mheshimiwa akigundua kwamba nimemdanganya? Unamaanisha nini kusema kwamba hatujai kupendana na Kevin Jr? What? Vipi kama mimi nakupenda? Sara, sipo kwenye utani. Namaanisha hili jambo ambalo nakwambia hapa. Hiyo ndio sababu haujali hisia zangu Kevin Jr. Kila muda unaona kwamba tupo kwenye utani, si ndio? Kila alichokifanya mheshimiwa rais imekuwa ni kama tiba ya majeraha ya moyo wangu mimi. Mimi nipo tayari kabisa kutangazwa hadharani. Mimi nipo tayari kabisa kwenda Ikulu na kupiga goti mbele yako mimi ukanivisha pete. Mwanamke huyo akiwa anaelezea kwa hisia sana, alikuwa anataka kuendelea lakini Kevin akamstopisha. Unataka kufanya yote kwa sababu hili? Kwa sababu nakupenda Kevin Jr. Oh shit. Mwanaume alitamka kwa mshangao mkubwa sana. Hakuwahi kujua wala kufikiria kwamba eti kumbe muda wote huyo mwanamke alikuwa akimpenda sana. Kwa muda gani umekuwa hivi Sara? Ni kwa muda mrefu sana Kevin. Nimekupenda tangu tumejuana kwenye ule mradi wa ujenzi wa barabara kule Kibaha mwaka jana. Nilifanya kila namna ya kuwa karibu na wewe. Nikafanikiwa, ila haukunipa nafasi ya kuweza kukuonesha mapenzi yangu kwako. Kila muda ulidai kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa uko busy na kazi, nikawa sina la kufanya. Hata ule mkataba ambao umeupata imekuwa ni ngumu sana kuweza kuutoa kwenye kampuni ya kawaida kama ile yako, ukifananisha na makampuni makubwa ambayo yalikuwa yanauhitaji mkataba ule. Ila nilikubali kupigana kwa ajili ya mtu ambaye Nampenda mpaka nikahakikisha kwamba ule mkataba unakuwa kwenye mikono yako kwa gharama yoyote ile. Na kile ndicho kitu pekee ambacho niliona kwamba ninaweza kukifanya kwenye maisha yako kama msaada kutoka kwangu. Calvin JR alichoka. Kumbe mwanamke huyu kumpigania kote kule ili amsaidie ilikuwa ni kulipigania penzi lake na kumpigania yule ambaye alikuwa akimpenda sana. Zile tungo rasmi za kuhalalisha nini maana ya upendo leo zilikuwa zinasikika masikioni mwa Kelvin JR kutoka kwa mrembo huyu aliyekuwa ameamua kujitosa na kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kinamsibu moyoni mwake. Hakutaka kufa na maradhi, angali dawa ya maradhi hayo alikuwa akiiona mbele yake. Ingelikuwa ni uzembe mkubwa sana kwenye maisha yake eti. Sasa aliyekuwa anasubiriwa kutoa tamko alikuwa ni mtoto wa kiume, ambapo hata kama angesema su tu, mwanamke huyo alikuwa tayari hata kuogelea baharini. Majira ya usiku kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa kimefunikwa na kiza, lakini ndani yake palikuwa pana taa ya mafuta ya taa ambayo ilikuwa inawaka mezani ili wahusika waweze kuona kile ambacho kilikuwa hapo katikati ya meza. Walikuwa watu watatu humo ndani, ambapo mwanga wa taa hiyo ulikuwa unasaidia kuweza kumulika sura zao kwa mbali sana na kuwafanya watambulike. Gulam Leonard pamoja na majasusi wake wawili, yani Kevin JR pamoja na Valentina, waweza kumuita Tina, ambao walikuwa wanafanya kazi kama undercover, ndio ambao walikuwepo humo ndani. Baada ya safari zao za Dogma tulipo pamoja na huko Lindi ndani ya jimbo la damu inayoishi sasa, walikutana ili kuweza kujadili mwafaka wa yale ambayo walikuwa wameyapata huko walikokuwa. Unaliwekaje swala lako kwa Mheshimiwa Rais? Mkurugenzi alimuuliza kuhusu swala lake na mrembo Sara. Mpaka sasa hivi sielewi nafanyaje, kwa maana mwanamke mwenyewe nimejaribu kumwambia aongee na mheshimiwa na kujaribu kumwambia kwamba hanipendi. Hanipendi mimi, ila aligoma kabisa. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya wewe kumwambia aongee na rais wakati haya mengine mnaweza kuyamaliza nyewe wenyewe? Rais anataka nikamvishe pete Sara Ikulu. What? Kaka, usiniambie yule mwanamke ameshakuwa wifi yangu. Dadake yeye alionekanika kufurahia hilo jambo. Sister, unaweza kutuletea tafadhali jambo hili sio la utani eti kama ambavyo unavyofikiria wewe. Hakuna ubaya, ni mwanamke mrembo yule. Hata mama atampenda tu. Tina, ilimlazimu mkurugenzi kuingilia kati kwa maana aliwajua ndugu wao wakianza kubishana hapo, kila mtu angetaka kuwa mshindi. Kwa hiyo Sara akasemaje? Anadai kwamba ananipenda mkuu. Oh Mungu wangu. Na umemjibu nini? Mkuu, nadhani tuachane na hilo jambo, nitajua namna ya kuweza kulimaliza tu mwenyewe. Alimaliza kuongea huku dada yake akiwa anamkonyeza na kucheka. Basi kwa lazimu kila mtu kuweka mezani kile ambacho alikuwa amekikusanya huko alikotoka ili waweze kueleweshana kwa pamoja. Hili jambo haliwezekani. Kivipi mtu awe anajua kila hatua ambayo mnakuwa mnaipiga? Kwani haya mambo mlikuwa mkiwashirikisha watu wangapi? Kevin aliuliza baada ya kupewa story ya huko Dogma tulipo. Hili jambo unalijua wewe, mimi, Tina na Mheshimiwa Rais tu. Hapana mkuu. Sio rahisi namna hiyo. Hakuna mtu yote mwingine ambaye mwenye hizi taarifa mbali na sisi wanne uliotutaja kwenye tukio lote kati ya hayo ambayo yametokea huko. Nadhani lile la kutekwa kwa wale watu saba iliwashirikisha wale vijana wa kule Dogma tulipo ambao ndio walikuwa wameenda kuwachukua kule. Unaamini hao vijana? Siwezi kuwajibia kwa sababu walishakula kiapo cha kuweza kulinda siri za taasisi. Sawa, hilo tuwekee kiulizo kuhusu hiyo sehemu. Haya sasa, mnaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo mlikuwa mmevipata humo ndani ukiacha kuwakamata hao watu na ripoti? Sasa hapo ilikuwa ni zamu ya Tina kuweza kutolea ufafanuzi wa kile ambacho alikuwa amehisi alikuwa anakijua. Kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo, maneno ambayo nilikuwa nimeyakuta ubaoni yalikuwa yanaeleweka sana, ila yale maneno ambayo kwenye karatasi nilikuwa nimemkuta nacho mfukoni yule mwanaume sikuelewa kabisa. Maneno yenyewe ni haya hapa. Tina alitoa ufafanuzi huku akiwa anakiweka karatasi chenye hayo maneno ambayo waliamini kwamba huenda Kevin Jeyala atakuwa na uwezo wa kuweza kuyatolea tafsiri. The Blue Operation Reaching Rwanda. 10 Imaginary Lifetime Accomplished.
Kevin alitabasamu baada ya kuyaona hayo maneno. Aliyekaa chini akauandaa mpango. Hili ndilo kosa kubwa sana zaidi ambalo alikuwa amelifanya. Maneno yake yaliwafanya Tina na bosi wake wamshangae, maana kwake hilo lilionekanika kuwa ni jambo dogo kuliko watu walivyokuwa wanalifikiria. Kwamba inamaanisha nini? Kwanza, kitu ambacho mnatakiwa kuweza kuelewa hapa ni kwamba hii karatasi imeandikwa na watu wawili tofauti. Kama ukiangalia kwa umakini, japo mtu wa pili alikuwa anajitahidi sana kuweza kukopi mwandiko wa mtu wa kwanza. Ukitaka kuamini kwamba imeandikwa na watu wawili tofauti kwenye maana zake, The Blue Operation Reaching Rwanda ndio maneno ambayo yaliandikwa na mtu wa kwanza ambaye bila shaka ndiye ambaye alikuwa nyuma ya mpango mzima ambao umefanyika. Na maneno ya pili yalikuwa yanatakiwa kuweza kukamilishwa na mtu ambaye ndiye aliyeutekeleza huu mpango. Hiyo blue inamaanisha kwamba tukio lilikuwa limepangwa kufanyika asubuhi. Asubuhi ndio muda ambao mara nyingi wingu linakuwa la blue. Hivyo moja kwa moja ndilo lilikuwa lengo lao, na ukiangalia tukio lilikuwa limefanyika asubuhi bila kujali kwamba muda ulikuwa ni saa ngapi. Operation Reaching Rwanda ilikuwa ina maana ya kwamba watu hawa wakikamilisha huo mpango wao, basi wanaenda huko nchini Rwanda, nadhani kwa ajili ya kuweza kujiweka mbali kabisa na hatia ya kuhusika na ile tukio. Hivyo bila shaka kuna asilimia nyingi sana wahusika wanaelekea ndani ya nchi ya Rwanda. Sasa tukija kwenye sentensi ambayo nimesema kwamba hii ilikamilishwa na mtu wa pili aliyekamilisha tukio, 10 Imagine a Lifetime accomplished. Alijaribu sana kuweza kuficha, ila alikuwa akimaanisha kuwafahamisha watu 10 wa kufikirika kwenye haya maisha kwamba mpango umekamilika. Hivyo alikuwa anajibu ni ujumbe wa kwanza kama kuwapa taarifa hiyo kwamba wanaweza kuelekea huko Rwanda kwa maana mpango umekamilika. Kwa maana hiyo ni kwamba huenda watu 10 ndio viongozi wake. Yes, hilo ndio jibu sahihi. Da, watu wanatumia akili sana isi kuweza kukamilisha mambo yao. Tina aliwasifia wahusika wa huo mpango. Hauwezi kupanga mipango mikubwa kiasi hiki kama hauna watu wenye uwezo mkubwa sana kichwani. Utaishia kudhalilika tu. Hawa kitu cha kwanza walihakikisha kwamba wanatupoteza kabisa sisi kuhusu viashiria ambavyo vinaweza kutupa mwongozo. Wako makini sana kila hatua ambayo wanakuwa wanaipiga. Hawataki kabisa kupoteza pointi hata moja. Hivyo sisi tunapaswa kuweza kuwalazimisha kupoteza pointi yao moja. Ndio mkuu, sisi kazi yetu kubwa sana kuifanya inatakiwa tumjue mtu mmoja tu kati yao, basi mchezo wote utakuwa umeishia hapo. Kevin JR, are you sure? Ndio mkuu. Na mtu huyu nadhani haitakiwi tumpatie Tanzania. Kivipi? Kama lengo lao kubwa lilikuwa ni kwenda Rwanda, basi huko lazima tayari wana mazingira ya kuweza kufikia na kufanyia mambo yao. Sisi inatakiwa tuwafikie huko kwaliko. Unaweza kwamba tunawafikiaje kirahisi watu ambao hata tuwajui? Hapo ndipo natakiwa kuweza kukaa mezani hapa na kupanga nini cha kuweza kukifanya sasa. Unataka kuniambia kwamba kuna mpango mwingine mpya? Ndio mkuu. Mpango upi huo? Naam, mpaka hapo msikilizaji sina la ziada katika sehemu ya 5. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 6. Tujue ni mpango gani mtaalamu wa kuitwa Kevin JR atauweka mezani. Kumbuka tulikuwa tumeanza simulizi yetu tukiwa tuko Rwanda, na Bi Tina alikuwa amefungiwa kwenye chumba ambacho alikuwa anabakwa na watu watano kila siku. Na huku jamaa ambaye alionekana ndo mkuu wa maeneo yale alisema kwamba mimi nakuja kubaka napojisikia tu. Sawa. Lakini tulikuwa tunaweza kuona mazingira magumu ya kutoka Tina kule, akana mkumbuka kaka yake ambaye anaitwa Kevin JR, na jinsi alivyokuwa anamuonya kwamba usiende huko Rwanda, acha niende mimi, lakini dada aligoma kabisa kwamba hiyo kazi ameamua kujitolea kwa ajili ya nchi yake na anaenda kuifanya. Tulikuwa tunacheki mazingira hayo, ndipo ambapo tulikuja upande wa pili kupata kuona namna jinsi ambavyo miaka miwili nyuma mambo yalivyokuwa yameenda mpaka kufikia Tina akawa yuko huko nchini Rwanda. Pengine namna hii ndivyo ilivyotokea baada ya huu mpango wa Kevin kuwekwa mezani, ndipo Tina akawa amechukua safari ya kwenda huko nchini Rwanda kwa ajili ya kwenda kuwatafuta watu ambao wanaamini kwamba walihusika na mauaji ya viongozi wengi sana namna ile. Basi kilichoendelea msikilizaji, sehemu ya 6 itakuwa na majibu Fabian Mabwendo, mtunzi wa simulizi hii. Ukiingia pale ndani ya SMX app, sehemu ya 6 iko mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza na wa pili ziko pale. YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi na nyingine nyingi tu nzuri zitakazoendelea kujia siku hadi siku. Tupo pamoja katika sehemu ya 6.
Kujua nini kiliendelea zaidi katika simulizi yetu tamu, dokumenti nambari 72.